Mama anamwangalia baba. Okay. Na Nathanieli. Haya. Kwa hiyo muombee, wamempatia jina la Nathanieli. Maana yake Myahudi kweli kweli, ambaye ndani yake hakuna unafiki. Ambaye ndani yake hakuna nini? Unafiki. Yesu akasema, umeniamini kwa sababu nilikwambia. Kwa hiyo ambao watu ambao na majina hayo ndani yao kunakuwa kuna unafiki, yaani akiamua kukutoboa na kutoboa tu. Ukiona umefanya kosa usikae jirani naye, kwa sababu anaweza kuweza akakusema mbele za watu au akakuonea macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mlete huyo mtoto basi tuende kuomba kabla hatujaomba kwa ajili ya wazazi wake.
Angalia mlivyo wachoyo. Mnataka baba wa mtoto. Yaani bwana harusi ashike maiki kweli? Sio watu nyie wa wapi nyie? Wewe kaa na mpenzi wako basi. Kaa na mwali wako hapo. Nataka tuombe. Kila mmoja atakwenda kuomba kwa ajili ya mtoto huyu. Mungu ampatie maisha, lakini awe sababu ya chanzo cha mafanikio kwa wazazi wake. Akawe baraka kwenye hii familia. Chochote walichokuwa wanakosa kwa sasa wasikose. Zile baraka zilizokuwa ambazo hazijafunguka basi kupitia mtoto huyu zikafunguke. Wakaanze maisha mengine mapya kabisa. Wakaanze
Tena kwa kiwango kingine kipya kabisa. Kwa hiyo mtoto huyu akawe mwanzo mpya, kama alivyokuwa mwanzo wa familia, basi akawe mwanzo wa baraka, mwanzo wa furaha, mwanzo wa amani kwenye kila eneo. Inua mikono yako, twende mbele za Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa falme zote. Hakika wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, wala hapana mwingine aliye kama wewe. Nami nakushukuru kwa ajili ya Nathanieli ambaye Mungu umemleta duniani, katika dunia iliyojaa uovu, iliyojaa mawazo mabaya, iliyojaa mawazo yasiyotoka kwako. Nami leo Bwana ninamleta kwako kama Nathanieli katika mwili tena, maana amekuja katika mwili. Nami ninamuinua kwa ajili ya utukufu wako. Nami ninamuinua kwa kiwango kingine kipya kabisa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ambavyo ulisimama na Yakobo akawa chanzo cha mafanikio, kama ambavyo ulisimama na Yusufu akawa chanzo cha baraka, nami ninafungulia baraka kupitia mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika nyumba yao kusiwe na kupungukiwa, katika nyumba yao kusiwe na kuishiwa, katika nyumba yao ya Bwana kusikosekane chakula, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwezo wako uliotembea na Yusufu, kila pahali alipoingia baraka zako zilimiminika, amani yako ilimiminika. Ndani ya Bwana ninamweka wakfu, ninamtenga dhidi ya yule mwovu, ninamtenga na njaa, ninamtenga na mabaya, ninamtenga na roho ya umaskini, ninamtenga na roho ya aibu, ninamtenga na kila kusudio na yule mwovu, ninamtenga na maneno mabaya yaliyotamkwa kwa wazazi wake, yaliyotamkwa wakati amezaliwa, yatakayotamkwa na kila fikra zilizo kinyume, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, Nathanieli ninakutenga, ninakutenga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, natamka utakaso kwa mtoto huyu, ninamtakasa kwa neno lako, maana neno lako linatakasa, maana neno lako linatakasa, maana neno lako linatakasa, kama ambavyo umesema katika Yohana sura ya 17, uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndilo kweli. Bwana Yesu, ninamtakasa mtoto huyu Baba, ninatakasa afya yake, ninatakasa damu yake, ninatakasa mifupa yake, ninaitakasa jina lake, ninaitakasa nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Ndani yake kusiwe na uovu, ndani yake kusiwe na maradhi, ndani yake kusiwe na uharibifu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Uwezo wako na nguvu zako Mungu zikaanze na mtoto huyu, zikamalize na mtoto huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Awe kizazi kipya kuanzia sasa, awe mwanzo wa kizazi kipya katika maisha ya familia hii na katika ukoo wa baba yake na katika familia ya mama yake. Asiwepo aliye kama yeye, asiwepo aliyewahi kuwapo kama Namnyanyua kwa kiwango kipya katika utajiri wa rohoni na katika utajiri wa mwilini, katika familia ya baba na ya mama, asiwepo aliyewahi kuwepo aliye kama yeye, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nainua ukuu wako na uaminifu wako ukatembee pamoja naye kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Nyosha mikono kwa babake na mamake, waunganishe na neema na baraka, huyu mtoto akaishi maisha ambayo Mungu aliyakusudia, wakamlee kwenye maisha ambayo Mungu atatembea naye, lakini katika hali ambayo itamfanya Mungu amtwae mtoto huyu kuwa wake, wakamlee kwenye mazingira ambayo ya Mungu kuwa baba yake. Nyosha, omba kwa ajili ya watu hawa. Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa falme. Ninajua watu hawa inawezekana kuna maeneo walikukosea, na ndio maana ulisema tukikuacha unatuacha sisi na watoto wetu. Baba, naomba toba kwa ajili ya wazazi hawa kwenye kila eneo ambalo inawezekana walijikwaa, kwenye kila eneo ambalo inawezekana kabisa Mungu walienda kinyume na makusudio yako. Ninaomba toba kwa ajili yao, warehemu kwa ajili ya mtoto huyu, wasamehe kwa ajili ya mtoto huyu. Mungu warehemu, ili Mungu akamuongoze katika njia ile ya kwako, maana wao kama watakuwa katika njia yako hawataweza kutembea na mtoto huyu katika njia yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninatamka utakaso kwa watu hawa. Baba, ninatamka mwanzo mpya kwa watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa Israeli, Baba, ninabariki familia hii, ninaibariki familia hii, inabariki maziwa atakayoyanyonya yakawe afya, yakawe uzima na amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inafungua vyanzo vya mapato, inafungulia kila chanzo cha mapato kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakafanikiwe mwilini, wakafanikiwe na rohoni, kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa magonjwa kwao, nakataa mafarakano katika familia yao yatakayomwathiri mtoto, inayatenga na maisha yao, inayatenga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nawatenga watu hawa kwa ajili ya kazi yako sasa, wakasimame na wewe, wakatembee na wewe. Inawaacha mikononi mwako, uwachukue sasa, maana ni wako wao na mtoto wao, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haki yako Mungu inayokaa kifuani ikatembee na watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu awabariki. Kama mna jambo la kusema.
Kile mlichokileta, Mungu aendelee kuwabariki na kuwazidishia mahali mlipopunguza.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Bwana akampani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji amekuwa na sisi bega kwa bega. Inawezekana kukuambia ila amekuwa na sisi bega kwa bega. Yaani tangia tunaanza mpaka tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tuendelee kuwa na upendo na mshikamano, na miongoni mwetu akipatwa na changamoto aina yoyote tujitahidi kushikamana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio nguvu. Haleluya.
Amen.
Amina. Ni hayo tu. Mungu awabariki sana.
Amen.